Ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Kuna watu wengi wanasema nampenda Yesu, dadi, dadi, Yesu ni dadi wangu, wengi wanasema hivyo, lakini kimsingi si usimamaji wao si sawa na kauli zao. Jihadhari usije ukapitiwa na mambo ya dunia na mikumbo ya miigo ya kidunia ya kujionyesha kuwa unampenda Mungu, kumbe mumpendi Mungu wala Mungu hamjuani. Hata atakapokuja atasema ondoka, sikujui, sija kukuona. Kwa jihadhari, manake kuwa makini. Je, kweli unampenda Mungu au unasema unampenda Mungu? Kumpenda Mungu manake nini? Neno lilotumika hapo kumpenda Mungu, neno la kisiasa katika siasa za Middle East za enzi hizo za Mashariki ya Kati za kifalme. Mtu anayesema kumpenda, anampenda mfalme, Mungu ni mfalme, anayempenda mfalme wa enzi hizo ni zaidi ya machawa unaowasikia sasa. Machawa wengi wanafuata maslahi. Alikuwa amejitoa kabisa, yuko tayari atakufa kwa ajili ya huyo mfalme. Hiki ndio ambacho Mungu anasema mpende, usiwe na kitu kingine isipokuwa Mungu. Yaani upendo wako kwa Mungu uwe juu ya upendo wako kwa mke wako. Upendo wako kwa Mungu uwe juu ya upendo wako kwa kazi yako, juu ya kila kitu. Upendo wa Mungu ndio kipaumbele.